Yule ni mwanamke wangu.
Oh, calm down.
Sijui umenielewa vizuri?
Yes, calm down.
Kwa hiyo kuna vitu vingine usio unakaa unavichukulia tu kiwepesi wepesi na ulimi wako huu kama aniliu.
Kaka, shikamoo.
Ah. Marahaba, kwema.
Si tuko poa, unaendeleaje?
Wote wazima sijui nyie.
Kakaangu umepotea siku hizi.
Ah, si unajua tena mambo ya mihangaiko.
Yaani mimi nilikuwa nafikiria kwamba kakaangu mbona ameadimika sana kiasi hiki? Anafanya kazi gani mpaka saizi kwamba kinachomfanya awe bize kiasi hiki? Alafu pia kwa sasa hivi ambacho nataka nikwambie kakaangu, nina shida.
Shida gani tena?
Na nimefeliwa na hela kidogo, nataka ninunue simu. Naomba nisaidie.
Ah, okay. Sasa unajua bwana, kidogo sasa hivi ofisini kwangu kule wametucheleweshea mshahara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nachokuomba nivumilie kama ndani ya wiki moja tu.
Mm.
Mimi nitakukamilishia jambo lako.
Mm. Sawa kakaangu, lakini naomba usinidanganye basi.
Usijali.
Wifi ipo huko nyumbani?
Ya, yupo.
Sawa, basi ngoja mimi niende huko nyumbani kwako kwa wifi huko.
Haya basi sawa, maana yupo nimemwacha huko.
Ah, sawa kakaangu, haina shida.
Ah, mimi ngoja niende mpirani bwana.
Haya, sawa sawa.
Sawa.
Haya.
Ah, bwana sasa mke wangu. Kuna pesa ambayo niliweka pale chumbani. Sasa naamka asubuhi najiandaa ni mradi niende kazini, sijaiona.
Ah, ile pesa nilitunza.
Ah, okay sawa. Ah, sasa nilikuwa nazihitaji hizo pesa.
Pesa nimeweka mbali kidogo,
Mbali wapi yani?
nimeweka kwenye vikoba.
Yaani pesa ya kwangu mimi unaitunza unaweka kwenye vikoba?
Ndio nimetunza ili baadaye ije tusaidie.
Habari za baadaye mimi sitaki kuzielewa mke wangu. Ninachohitaji ni pesa zangu. Tena nazihitaji leo hii.
Mwanaume kwanza unajichanganya. Yaani kwanza sasa hivi umebadilika tofauti na nyuma, sijui unanielewa?
Nilichobadilika mimi ni kitu gani?
Karibu sana Mr. G.
Asante sana kaka.
Mbona kama hauko sawa?
Ah, ni kweli siko sawa bro. Unajua hususan nyumbani kwangu sasa hivi kumekuwa kama kituo cha polisi. Mimi na mke wangu hatuko sawa kabisa kabisa kabisa. Yaani unajua ugomvi wetu mimi na mke wangu, sometimes naweza nikawa nimeweka pesa, anaichukua bila mimi kuniomba. Ukimuuliza umepeleka wapi, anakwambia habari hiyo sijui kwenye mambo ya haya wanawake, sijui mambo ya vikoba. Nikimuelekeza ni mgumu kuelewa, tunaanza mpaka maugomvi. Kiukweli amenichosha. Amenichosha sana. Na kitu ambacho nataka nje nikifanye sasa hivi, kiukweli nilikuwa nahitaji ushauri. Na ushauri ninaohitaji kutoka kwako kaka, mimi nahitaji yule mwanamke niachane naye.
Waachane naye.
Yeah.
Yaani umfukuze.
Yeah, ndo namaanisha hivyo. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana kuchukua uamuzi uliokuwa mgumu, lakini nikiwa nakushirikisha sana wewe kaka.
Yes.
Ah, mimi nilikuwa nahitaji nimwache yule mwanamke.
Unajua rafiki yangu G, labda nikwambie kitu kimoja kuhusiana na mapenzi, kuhusu ushauri, inawezekana ikawa ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Leo hii tunavyoongea hivi, kuna watu wengi sana ambao tumewashauri. Anakuja na matatizo kibao, mke wangu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Kwa kumwonea huruma kama rafiki yako kweli anateseka, anapitia magumu, unamshauri yes, mwache, achana naye. Lakini kesho na kesho kutwa unakuja kukutana na huyu mtu yupo na mke wake, hapo hapo tayari kashapeleka taarifa kwamba aisee, mimi mtu fulani ndo aliyenishauri kwamba wewe nikuache. Unafikiria huyo mwanamke atakuwa ananionaje mimi? Atakuwa ananifikiriaje? Ndugu yangu je, labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Of course, mapenzi ni kama msitu ambao ni mnene. Mtu ambaye anajua ule msitu ni mnene ni yule ambaye aliyekuwepo ndani ya huu msitu. Lakini mtu ambaye yupo nje na huu msitu anatazama kwa mbali, ni vigumu sana kujua kipi ambacho kinaendelea. Hivyo kwangu mimi wewe nitakuamini kwamba ile hali ambayo unaipitia of course ni ngumu. Lakini shida inakuja ni moja. Je, umekaa na kufikiria kwamba endapo kama utamwacha huyu mwanamke, Je, utakuwepo na furaha kama ile uliokuwepo nayo mwanzo? Je, unafikiri ukimwacha utaweza kumudu? Utaweza kumudu hali ya mazoea, kazi pale nyumbani? Na kama unavyojua wewe ni mwanaume, kuna kufua, kuna kuosha vyombo, kupiga deki, kufanya sijui nini, vitu vingi vinahitaji wewe mwanamke avifanye.
Unajua mimi naamini nitaweza kwa sababu ni mtoto wa kiume, naamini nitaweza bro.
Lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Hivi vitu vingine kila mmoja anaweza akavifanya, lakini kuna kitu kimoja kinaitwa mazoea. Mazoea ni kitu kimoja kibaya sana. Kuna vitu ambavyo umekuwa ukivifanya wewe na yeye, mambo mengi ikiwemo ya ndani, mengine ya nje, ambayo siwezi nikajua mimi. Hii hali ndio inawatesa wengi sana. Je, una uhakika kwamba hii hali utaweza kuimudu vizuri?
Kaka, mimi naamini kwa upande wangu nitaweza tu.
Vizuri sana. Lakini kitu cha mwisho nikwambie tu kitu kimoja. Je, unafikiria kwamba huyu mwanamke akiondoka kwako hatopata mtu mwingine? Kumbuka huyu ni binadamu na ni mwanamke mdogo na ni mzuri pia. Hiyo hali ambayo utakuwepo nayo pindi yule ambaye unatarajia kumwacha leo, kesho akapata mwenza, na huyo mwenza pengine akawa ni wa karibu na mazingira yale ambayo unakaa wewe, utaweza kuimudu hiyo hali?
Mimi naamini nitaweza kaka.
Utaweza.
Ya, nitaweza.
Kwa sababu nimeongea hivi, tumewaona watu wengi sana, na hususan kwa wenzetu hawa wanawake wanaweza sana bifu. Anaweza katoka hapa akapata mtu mwingine akafanya kama ushindani kukuumiza. Watu wengi wamekuwa wakijiua kwa sababu hiyo, anafanya makusudi. Je, una uhakika yale mazoea hayatakutesa na utakuwa comfortable?
Bro, hivyo ni vitu vya kawaida. Mimi naamini mtoto wa kiume, yaani hata nikimkuta anatoka na mtu wangu wa karibu, mimi sina tatizo. Ya.
Vizuri sana kaka, kwa sababu uamuzi ni wa kwako na kila kitu ni cha kwako, na moyo ni wa kwako, mwili ni wa kwako. Kwangu mimi sina cha kuongea, ila zaidi tu we mfukuze, tafuta furaha yako. Kitu ambacho naweza kushauri, tafuta furaha yako, fanya kitu ambacho unahisi ukifanya utakuwa na amani ya moyo. Kwa hiyo kama unahisi ukishamfukuza utapata amani ya moyo, mfukuze kaka, hakuna shida. It is okay kaka, you have to do. Mfukuze ili upate furaha ya moyo. Mfukuze kaka,
Ninachokubariki hapo tu bro.
mfukuze, mfukuze kaka.
Nashukuru sana kwa ushauri wako. Na mimi nakuahidi hilo jambo naenda kulifanya. Yeah.
Okay, karibu sana, karibu sana.
Basi nashukuru sana kwa ushauri. Yeah.
Mfukuze kaka.
Hamna tatizo ndugu yangu.
Kwa sababu kitu ambacho mimi binafsi nakichukulia ni kitu cha muhimu sana kukuona una furaha.
Ndio. Ndio.
Sasa kama unahisi. Karibu sana shemeji.
Asante.
Karibu sana.
Asante shemeji yangu. Mi shemeji, nimekuja hapa nina shida mwenzio.
Ndio.
Na shida ilionileta ni kuhusu ndugu yako yule rafiki yako. Mi ndani kumekuwa ndoa sio ndoa. Umeelewa? Yaani vurugu juu ya vurugu, hata sielewi shida nini. Mwenzio sasa hivi kaanza kunywa pombe, anafanya kazi, anapokea mshahara, hela sioni shemeji yangu. Sasa hivi ndani hatuelewani, kwa nilikuwa naomba tu unisaidie, ongea naye. Kama atakuelewa sawa, itakuwa nzuri. Lakini mimi mwenzio mpaka nishaamua tu bora niondoke, nirudi nyumbani kwa sababu mimi nimeshindwana naye.
Sawa shemeji. Kwanza kabisa mimi nikupe pole kwa haya yote ambayo yanaendelea, lakini pia niseme tu kwamba mimi nitajaribu kukaa naye kwa sababu yule ni rafiki yangu wa karibu sana. Nitakaa naye, nitaongea naye na natumai atanielewa. Lakini pia kama itakuwa ni vigumu sana kunielewa, unaweza ukaenda ngazi zingine shemeji, kwa wazazi, watakaa naye, watamwelekeza. Mimi naamini pia ataelewa na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini ukisema kwamba uachane naye, hiyo sio solution. Kwa mimi nikuombe tuwe mvumilivu katika hiki kipindi, naamini yote yatakuwa sawa.
Basi sawa, nashukuru shemeji yangu, nisaidie tu uongee naye, ndio kilichonileta mimi mwenzio.
Hakuna shida shemeji.
Aya shemeji.
Karibu sana shemeji.
Aya.
Ah, okay.
Sasa hizi mnako
Umetoka wapi?
kule kwa shemeji.
Shemeji yako gani?
Kwa shemeji po.
Hivi una ajenda gani baina yako wewe na shemeji yako yopo?
Nilikuwa nimeenda kumuomba ushauri, aje atushauri, maanake ndani hatuelewani.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi mambo yetu ya ndani mimi na wewe unatoka hapa unaenda kuyapeleka nje kwa shemeji yako po. Si ndio hivyo? Hivyo unataka mimi atanichukuliaje? Eh? Unashindwa kutumia hata akili. Eh? Sawa. Nisubiri sasa hivi. Nisubiri mama eh?
Hapana, usifanye hivyo. Nakuomba nisamehe.
Naomba uchukue kilichokuwa chako uondoke.
Nisamehe, nisamehe mume wangu.
Usiniambie habari za nisamehe.
Naomba tuingie.
Naomba uchukue kilichokuwa chako uondoke.
Naomba tuingie ndani tuongee yaishe.
Naona hatuelewane.
Naomba tujadili yaishe. Nakuomba.
Nisikilize, chukua kilicho tena ngoje. Sasa kunichanganya. Naomba.
Naomba nisamehe, nisamehe, turudi ndani tuongee.
Naomba upite hapa. Nisikilize.
Nakuomba, nakuomba.
Chukua hizi takataka zako. Naomba uondoke.
Naomba nisamehe mume wangu.
Nimekwambia naomba uondoke, sawa? Nisikuone hapa.
Karibu sana Mr. G.
Asante kaka.
Karibu sana rafiki yangu. Najua nilikuwa najiandaa kutoka, ila karibu sana.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa najiandaa kutoka, ila kwa kuwa umekuja tu, vipi kuhusu familia?
Familia mimi nimeshatimua.
Umemfukuza?
Nimeshatimua.
Uko vizuri kabisa.
Yaani nashukuru sana kaka. Yaani kwa ule, yani ule ushauri wako ulionipa kaka. Yaani nimeufanyia kazi kwa ufasaha.
Vizuri sana kaka, kwa sababu kile ambacho mimi natamani kukiona kwako ni furaha. Kwa hiyo kama furaha yako imekuja baada ya kumfukuza yule mtu, ni vizuri sana.
Umeona?
Baby, maji haya hapa niagiza.
Vizuri. Ah, okay. Okay. Ndio hivyo Mr. G. Ndio hivyo. Okay, asante. Asante sana.
Wewe unatafuta nini hapa?
Oh, Mr. G. Calm down.
Baba, siongee na wewe.
Calm down.
Unatafuta nini wakati nilishakufukuza?
Ni sawa ushamfukuza, lakini ni kwako, sio hapa. Hapa ni kwangu Mr. G. Unatakiwa kuwa na heshima. Hapa ni kwangu. Au nimefanya makosa kukukaribisha kwangu?
Kwa hiyo ina maana kumbe ule ushauri wako wote ndugu yangu uliokuwa unanipa inamaanisha kumbe ulikuwa unamtaka mke wangu, si ndio hivyo?
Oh no.
Na wewe ina maana movement zote zile maana imetoka kwa rafiki yako. Kwa hiyo kumbe mlikuwa mnatakana, si ndio hivyo?
Nisikilize, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Upo katika himaya yangu, unatakiwa nisikilize mimi. Au nimefanya makosa kukupokea?
Hivi ninachokiona ni macho yangu ama naota?
Tulia kaka. Lakini kaka, huyu mtu ushamfukuza na ulisema huna shida naye.
Nisikilize. Yule ni mwanamke wangu.
Oh.
Sijui umenielewa vizuri?
Calm down. Yes, calm down.
Kwa hiyo kuna vitu vingine usio unakaa unavichukulia tu kiwepesi wepesi na ulimi wako huu kama niliu.
Mr. G.
Hii tai ulimi.
Listen to me, nisikilize vizuri.
Kumbe unamtaka mke wangu?
Nisikilize vizuri. Hapa ni kwangu.
Na nisikilize, unamtaka mke wangu?
Kaka tulia kaka.
No, calm down, calm down.
Kaka naomba nisikilize.
Nisikilize vizuri. Hapa ni kwangu.
Kakaangu naomba nisikilize.
Nisikilize vizuri Mr. G.
Tulia kwanza. Tulia kwanza kakaangu.
Mtu, calm down.
Naomba nisikilize.
Lakini ulishamfukuza kwako, sio hapa. Hapa ni kwangu. Nilikutana na mdogo wako Sala. Tukatengeneza mpango mdogo tu. Nataka kujua kwamba je, kile ambacho ulikuwa ukinielezea cha ukweli. Sala huyo. Habari?
Salama vipi?
Safi, umeshindaje?
Umeshinda salama, sijui wewe?
Safi kabisa. Nyumbani wanasemaje huko?
Safi mwanangu. Wana usemi wako poa.
Eti eh? Lakini bora nimekuona. Kuna swala moja linanisumbua sana. Na hiki kitu binafsi siwezi nikakifanyia uamuzi mimi kama mimi.
Ndio maana nimeona ni vizuri zaidi nikikupata wewe tuweze kujua namna gani tunakiweka. Na hiki kitu ni kikubwa sana, ni kuhusiana na kaka yako G. G amekuwa akiniomba ushauri mara kwa mara sana. Imekuwa ni mara kadhaa sasa. Na ushauri anaoniomba ni kuhusu kuachana na mke wake. Sasa kwangu mimi nimeona ni ngumu sana. Nikaona nikutafute ili tujue namna gani tunaweka. Sijajua kwa kuona chukuliaje hiki kitu. Sisi tunawekaje?
Kwangu mimi ni jambo ambalo mimi private ninavyoliona sio zuri, kwa sababu hata jamii yenyewe ambayo inamzunguka ni kwamba sapota yetu sisi tunaona ni vyema waendelee kuishi.
Vizuri sana ulivyoongea. Hata mimi hicho kitu nimekifikiria before. Lakini changamoto inakuja ni kwamba G hataki kusikiliza chochote. Yaani nimeshauri mara kadhaa, lakini imefikia kipindi ambacho hata mimi mwenyewe hanisikilizi. Na ndio maana nikaamua nikutafute tuangalie ni njia gani nyingine ambayo inaweza ikawa ni nzuri zaidi. Pengine tukiitumia inaweza ikasaidia kuwafanya waendelee kuishi kama jinsi walivyokuwepo zamani. Mimi nadhani kuna njia moja. Ningependa hii njia nikushirikishe ili tujue ni namna gani tunamsaidia huyu G pamoja na mke wake. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, nimeshaongea na mke wake. Anasema tayari kile kitu ameshakifanya. Ameshamfukuza na yupo kwa mama yake until now. Kwamba una uwezo wa kumwacha mkeo na ukaishi vizuri. Na hata kama akawa na mtu mwingine wa karibu, kwako isingekuwa shida. Lakini kile ambacho nimekigundua, unampenda sana mkeo. Ni yale yale ambayo niliyasema mwanzoni. Ungeweza kufanya kitu kingine chochote kile kibaya, aidha kufa wewe au kufa mtu mwingine. Haya yote sikutaka yatokee. Mpaka hapa mimi nishajua kwamba ukweli huwezi kukaa mbali na mkeo na unampenda sana.
Kwa hiyo mnataka kuniambia yote ilikuwa ni plani tu?
Yes, was just like a plan.
Ni kweli.
Ilikuwa ni plan. Hakuna uhalisia wowote. Kitu cha kukushauri bro. Kitu cha kukushauri. Mrudie mkeo, muombe msamaha. Siku zote katika uhalisia, katika mahusiano hakuna mtu ambaye anaishi bila changamoto. Changamoto zipo. Hizi changamoto mtu pekee ambaye anaweza kazisolve ni mapenzi wenyewe. Usidhani kuna mtu fulani anakaa na mkewe, anakaa na mmewe, wanaishi vizuri, wanaingia wanatoka, ukafikiria kuna amani every time. Kumbuka kuna vitu ambavyo unavipitia, inawezekana vikawa ni vikubwa kuliko hata vya kwenu nyinyi. Hivi ni vitu vidogo sana. Kitu ambacho nimekiona kwako, unampenda sana mkeo. Tena mama, unatakiwa muombe msamaha mkeo na umrudie. Na sitegemei kama itakuja kujitokeza tena tatizo kama hili.
Tena mke wangu, naomba uje mara moja. Mke wangu, najua nimekukosea. Tena nimekukosea pakubwa tu. Na nakiri mbele ya rafiki yangu.
Yes.
Nilikuwa sijajua kama hiyo yote ni plani yenu. Lakini ukweli mimi nakupenda sana mke wangu. Tena nakupenda zaidi ya sana. Naomba unisamehe. Umenisamehe?
Ndio.
Nakupenda mke wangu.
Napenda sana.